Basi karibu katika mahubiri ya leo. Kichwa cha somo kinasema, kichwa cha somo cha mahubiri ya leo kinasema makanisa kemeeni ushoga nafasi ingalipo. Makanisa kemeeni ushoga nafasi ingalipo. Au tunaweza kusema kwa lugha ya Kiingereza, churches should condemn homosexuality while it is still possible. Homosexuality ndio inaitwa ushoga. Sodomy. Makanisa kemeeni ushoga ikiwa bado inawezekana kwa lugha nyingine. Kuna wakati kwa haiwezekani. Sehemu nyingine ni muktadha mmoja kusema kwenye Isaya mlango wa 55 mstari wa 9 anasema mtafuteni Bwana wakati bado anapatikana. Kuna wakati Bwana anaweza kawa. Vile vile mfano huu makanisa najua hayafanyi, kwa hiyo somo hili okay, unaweza kusema sasa hili somo lina malengo yake ni kufanya nini? Sisi ndo unatuambia ndo makanisa, hapana. Hili somo pia lilikuwa linafikia kwa makanisa mengine, kuna watu watufaria kutokea mbali, lakini sisi pia ni wajumbe. Na hili somo halitaishia kwa makanisa kwa maana ya wahubiri. Wewe na mimi ni wahubiri wa injili vile vile. Utamhubiri mtoto wako, utamhubiri ndugu yako, utamhubiri muumini mwenzako, lakini pia ni wazazi, tutawafundisha watoto wetu. Kwa hiyo hili somo linaangalia nani? Naangalia makanisa na viongozi wao na waumini kwa ujumla. Hasa hapo ndipo tunasema ni battleground, ni sehemu ya kupigania vita. Vita vyovyote vya kiroho vinatakiwa vipiganwe kwenye familia, ndani ya familia moja, vipiganwe maeneo yote, hata katika eneo la mtaani. Natakiwa msiruhusu uovu, msiruhusu wizi, msifanye nini. Lakini battleground kubwa, sehemu kubwa ya kupigania vita ni kanisani, vita vya kiroho. Ni makanisa, ni hapa kwenye madhabahu, mimbari. Kwa hiyo tunayalenga makanisa, tunayalenga wahubiri na Wakristo wao, lakini tunaziambia familia, tunawaambia wazazi, tunaambia mamlaka za dunia. Vyombo vya dola na vyombo vya sheria kwamba hili swala la ushoga muda wake ni huu. Baada ya hapo litakapokuwa limesukumizwa huku, limeletwa, limekuwa lazima na mamlaka za dunia zimetubana, tutaanza kuwa watumwa wa washoga. Na niliwahi kufundisha mwaka 2021 mwaka jana, au basi mwaka juzi mwishoni, niliwahi kufundisha somo linalosema ushoga dhambi itakayoitafuna dunia siku za mwisho. Haya ni masomo pacha. Haya masomo yanayotakiwa ya ambiane, yaende pamoja sambamba. Na maneno yote ya Mungu. Tunaiambia jamii katika ujumla wake. Kwa hiyo mpaka sasa tunaambia watu wangapi? Tunaambia makanisa, wakuu wa makanisa, tunaambia jamii, tunaambia wazazi, ni sehemu ya jamii vile vile. Tunaziambia mamlaka vile vile. By the way, niseme pia kwamba hili somo litakuwa linalenga kiumeni zaidi kwa sababu dhambi ya ushoga, pamoja na kwamba kuna ushoga katika muktadha wa kikeni kule, lakini sio tatizo kubwa kule. Ushoga mbaya na matatizo makubwa ya ushoga yako zaidi kwa wanaume, is among men than women. Lakini sasa tutakuja, shetani huwa ana tabia moja, akishatoa nakala ya tatizo kwa hawa, anatengeneza nakala ya nyingine kwa wale. Hili somo litakuja kufundishwa kama somo kama hili katika muktadha, katika context ya kikeni ya wanawake, kama somo la ukahaba. Yaani ni mapacha. Wakati wanaume wanakufia kwenye ushoga, wanaume wanawake haijalishi wameolewa wako kwenye ndoa, wanaangukia kwenye ukahaba. Na kiwango cha maneno ya Mungu kwenye Biblia kinachokemea hivi vitu viwili, upande wa kiume na upande wa kike, ni kingi kabisa na kinalingana kimsingi. Amina. Haya, tumekosea kuhubiri tena. Inajua watu tunakosewaga kila siku tunahukumiwa. Lakini we don't care. We don't care. Mimi naweza nikakea, naweza kajali kama ninyi mlioko hapa hamtanielewa. Lakini anayetufuatilia kutoka mbali aelewe. Amina. Asante Yesu. Asipoelewa basi Don't care. Kama anataka kuelewa saje hapa. Tuelewane? Kwa masomo haya yatafuatana fuatana na hata kama katikati kutapita somo moja, naamini mtumishi utahubiri Jumapili, lakini lile jingine la ukahaba katikati litakuja wiki ijayo. Kwa hiyo tuwepo tuyasikie yote. Wanaume tupigwe hapa na wanawake wapigwe vile. Tuje katika hizi hoja. Hizi somo, kwa hiyo somo la leo nasema makanisa kemeeni ushoga nafasi ingalipo. Na huu ulikuwa utangulizi, lakini tuje katika vipengele na tusome mistari sasa. Kipengele cha kwanza tutakuwa na vipengele kama vinne au vinne vitano, lakini kipengele cha kwanza kinasema ushoga ni matokeo ya kukataliwa na Mungu. Dhambi ya ushoga sio dhambi ya kawaida, ni dhambi zote ni mbaya kabisa na Mungu, lakini kuna aina ya dhambi zinazotokana na Mungu kumkataa mtu. Yaani yule mtu anakuwa ameenda amefanya vitu viovu na jamii yake na nini, baadaye Mungu akisha kasirika kaachana nao. Basi kuna dhambi inazaliwa inayotokana na kukataliwa na Mungu, ni matokeo, ni outcome. Si kama tunaelewana. Mtu anasema Mungu hakatai watu hata siku moja. Hapana, Mungu anakataa watu. Tuende katika kitabu cha Hosea. Ni kama utangulizi tu wa hiyo hoja ili kusudi Mungu huwa anakataa. Tuende kwenye Hosea mlango wa 9 mstari wa 15 anasema hivi. Hosea 9:15. Sikiliza maneno. Hosea 9, the book of Hosea, mlango ule wa 9 mstari wa 15 anasema hivi. Tukitaka kujua kama Mungu anakataa watu, verse 15 anasema hivi. Hosea 9:15 anasema uovu wao wote u katika Gilgal. By the way, Gilgal ni kama kanisani, ni hekaluni. Anasema yani huu mstari sikuwa nimepanga kuhubiri, lakini sikiliza ujumbe uliomo ndani ya huu mstari. Mungu anasema nikiangalia watu wangu wamenikosea, lakini chanzo cha makosa yao huko ni kanisani kwao. Ndio sababu leo wavauchi wameanzia kanisani. Kwani wavauchi wengi ni watu wa kanisa au ni wengi wa misikiti? Wa kanisa. Kwa hiyo unaona kwamba neno la Mungu kwa muda wote ninaongea ukweli, haijalishi ilikuwa naongea katika mazingira gani. Lakini sikuwa natafuta, anasema hivi, maana huko naliwachukia. Unaona? Kwa sababu Mungu alichukia watu. Mungu hachukii watu. Kwani Mungu hawa watu walikuwa ni taifa lake kuliko hata mimi na wewe nakuhakikishia. Lakini Mungu anasema niliwachukia kwenye makanisa yao Gilgali huko na Bethel. Anasema kwa sababu ya uovu wa matendo yao nitawafukuzia watoke katika nyumba yangu, nitaondoa kwenye makanisa hawa, nitawaletea vita. Leo ukija vita hutakuwa kanisani. Anasema sitawapenda tena. Tuendelee. Mungu hana, lakini Mungu anasema jamani. Sasa tuamini mwanadamu anayekuambia kwa maneno yake, tuamini Biblia ya Mungu inachosema. Which one should we trust? Kwa hiyo tukienda vibaya, mimi mwenyewe nayewaambia hapa nikienda vibaya Mungu atanichukia. Siwasemi wengine na hasa na mimi. Haya sasa tumegundua kwamba Mungu ana uwezo wa kuchukia watu na kuwakataa, na nilikuwa na sehemu nyingi nyingine, ningeweza kwenda sehemu nyingi nyingine. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Malaki mlango wa kwanza, sitaenda huko. Malaki mlango wa kwanza mstari wa 2 na 3. Bwana anasema Yakobo nimpenda, Isaya nimemchukia. Yule anaitwa ni Esau. Esau nimemchukia. Mungu anasema mtu Esau alimuudhi Mungu. Akampenda Yakobo akamchukia Esau. Mungu anachukia watu wanao na hachagui. Ni matendo yetu yanayotuudhi. Anasema matendo yetu yametutenga na Mungu. Matendo yetu yanatuleta karibu na Mungu pia. Amka asubuhi muombe Mungu, mpigie magoti, usoma neno lake, umkosee mpigie magoti, tubu mbele zake, mwambie ili Mungu nalo nisamee na nini. Mungu atakupenda kweli kweli. Sana tu. Tena sihitaji kuhubiri upendo wa Mungu kwa sababu Mungu ni upendo. Ni bora nikuhubiri kitu ambacho unahisi ukijui kwamba unahisi kwamba Mungu anaweza kachukia watu. Hilo nitakuhubiri. Lakini kwamba Mungu anapenda watu, kwa nini kuhubiri neno wakati watu wote tunajua? Kwani nani asiyejua kwamba Mungu anapenda watu wake? Wote tunajua. Hem tuende katika kitabu. Kwa hiyo tunaona kwamba ushoga sio dhambi moja kwa moja, ni matokeo ya dhambi. Ushoga unatokana na dhambi na kumchukia Mungu na Mungu kumkataa mtu. Watu waliokataliwa na Mungu. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Cha Warumi kazi sio ndogo hiyo. Warumi mlango ule wa kwanza tu, pale mwanzo kabisa. Warumi Romans chapter 1 verse 24 to 28. Warumi 1:24 mpaka 28 anasema hivi: kwa ajili ya hayo, alikuwa ameongelea watu wasiomcha Mungu na nini, lakini tuende, anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Hao watu Mungu anawasifia, anawakemea. Anawakemea. Mungu aliwaachilia. Unajua mpaka Mungu hivi ukiwa na mtoto akakosea kosea, ukafika sehemu fulani ukamwachilia, unafikiri ni hatua ya kawaida hiyo? Aje saa 8 sawa. Aende atakachofanya sawa, akamatwe afungwe sawa. I don't, huyo mtu anakuwa amefika pabaya. Ndicho kinachopata hawa watu. Mungu aliwaachilia leo hii tukiwa na tamaa mbaya, Mungu atakuletea mhubiri, atakuletea moyo, utakuogopesha, utaumia, atakuletea wakati mwingine mapigo na nini, unamtafuta unarudi. Kwa sababu tunamuudhi. Anakuwa anakurudisha na kurudisha. Sasa anafika sehemu watu Mungu anawaachilia. Wamenishinda hawa. Ndio kimeandikwa hivyo. Sasa hem tuulize, Mungu kawaachilia au hajawaachilia hawa watu? Ngoja tuone kwamba ndio wenyewe hao mashoga. Kawaachilia. Je, mwanadamu ana mamlaka gani ya kuwaleta sasa kama Mungu yeye ndo amewaachilia? Wewe una nguvu utawapeleka kwenye kanisa la nani? Huwezi. Anasema hivi, hata wakavunjiana heshima miili yao. Angalia makosa wanayofanya, Mungu akawaachilia. Kwa hiyo unaona kwamba kuachilia ni matokeo ya matatizo. Kuna tatizo lilitokea, baadaye Mungu akachukizwa, baada ya ile tatizo akasema ngoja waache. Maana ni matokeo, that is outcome. Ni resultant effect, ni matokeo yanayotokana na tatizo jingine. Anasema kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba aliyeahidiwa anayehimidiwa milele. Ilitokana na dunia na wanadamu na miji na familia zisizomcha Mungu zikaanza kuabudu vitu viumbe, vikaanza kuabudu sanamu. Kuna watu wanaabudu jua, wanaabudu nyota, wanaabudu miezi, wanaabudu vitu vingine ambavyo sio Mungu. Sasa ni matokeo. Kwani ushoga leo hii kwa watu ambao walikuwepo zamani kidogo. Ushoga haukuwepo, ulikuwepo nilikuwa ni dhambi, lakini mpaka unaitafuna jamii. Nenda kwenye mitandao unaangalia kiwango cha ushoga ulio katika mataifa kama Marekani, Uingereza, Ulaya, mataifa ya Kikristo matupu. Wengine wanafanya lakini wanajificha. By the way, dhambi inayofanyika hadharani inamuudhi Mungu kuliko dhambi iliyo sirini. Hata kama zote Mungu zinamuudhi. Mtu anakuambia leo nilikuwa sijui nimeoa mke wangu si anaitwa Zari, nimemwacha. Kama mkienda mkafanya kimya kimya, Mungu ataudhika, lakini hawa ukifanya ukawafundisha wengine, anasema mtu atakayefanya atakavunja dhambi kosa amri ndogo na kuwafundisha wengine. Unapofanya hadharani unawafundisha na wengine. Sikiliza mstari wa 26 anasema hivi, Warumi 1:26 anasema hivi: hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Huyu Mungu anashughulika nao, ameachana nao. Sasa hawa watu utaombea kwa Mungu yupi? Huna pa kuombea. Hebu njooni wote tuwaombee, tuwalete, utapeleka kwenye kanisa lako lakini sio la Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe kaacha. Anasema hivi: hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Hapo unaona hilo neno linaeleweka hilo? Anasikiliza. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa, mashoga. Hawa watu wameachwa na Mungu. Tulitakiwa tutafute somo jingine tofauti na hili leo. Hili ndio somo lenyewe. Hilo ndilo neno la Bwana. Hakuna jinsi. Anasema wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa. Biblia inasema wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Mungu anasema kuna kitu ndio hapa haki yao. Haki ya Mungu ni nini? Ni hukumu ya milele. Ni jehanamu ya moto. Sasa hebu niambie kwamba hawa na hapa tofauti, ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza pale kwenye mlango wa 5 na wa 6 kuna mtu alikuwa anafanya madhambi mabaya, madhambi ya uzinifu na nini.
Mungu akasema, Paulo akasema huyo mtu mtengeni muondoe. Lakini baadaye kwenye Wakorintho wa pili akasema sasa mumrejeshe baada ya kuwa ametubu. Lakini hapa hatuoni toba. Mungu anasema ameshawaachilia. Sasa hebu ngoja niulize. Kuna magonjwa leo yasiyo na tiba. Yapo hayapo? Huu ushoga una tiba kama Mungu ameshindwa? Kuna tiba hapa? Sasa ugonjwa usio na tiba dawa yake ni nini? Ni kuuzuia. Kama unazuilika. Ugonjwa usio na tiba sio kuutibu. Ukishampata mtu achana naye, Mungu amefanya. Fanya wewe kuzuia. Uwe kama ni mzazi, zuia mtoto wako. Leo hii watoto wanapelekwa maboarding, wa kiume wanakuja wamechafuliwa kabisa. Na wanaanza kuchafuana. Mkubwa anamchafua mdogo, mdogo naye akikuwa anamchafua mdogo wake anayekuja mwaka unaofuata. Hem, twende katika kitabu cha kuna dhambi nyingine ambayo Mungu anaachilia. Dhambi nyingine ni watu kukataa neno lake. Na zimeshikana ukichunguza vizuri hivi vyote vinatokana, anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Ukisoma hapa tulikoanzia tuanzia 24. Ungerudi nyuma kwenye 22 anasema walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu. Leo hii dunia haitaki kuwa na Mungu katika fahamu zao. Leo hii dunia iko interested na sayansi. Iko interested na uchawi vile vile. Yaani hebu angalia movies zinazoletwa sokoni sasa hivi. Asilimia kubwa ni nini? Ni uchawi. Ndio sio? Ah, ndio sio? Zinaitwa horror movie. Kwa hiyo dhambi zinazohusu hao watu walikataa kuwa na Mungu, wakaona wakaabudu viumbe vingine, wakaabudu leo hii watu wanaabudu vitu vyote jamani. Naomba mnielewe. Watu wanaabudu vitu vingine, watu wanaabudu elimu zao. Nishawahi kufundisha somo. Watu wanaabudu kazi zao. Kwa mfano watu wanaofanya kwenye kada za mahospitalini. Unakuta mtu anajiabudu kama Mungu mwenyewe. Alafu akifa anamwambia Mungu ampokee. Mungu yupi? Akiwa bado mzima anafikiri ndio Mungu mwenyewe. Akifa wanaanza kulia. Wanaanza kutafuta na mistari ya Biblia. Wakati walikuwa wanaishi walikuwa wanajiabudu wenyewe. Endelea kujiabudu ni basi kwenye misiba yenu. Wathesalonike wa pili, hebu ngoja niende haraka kidogo. Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians. Second Thessalonians chapter 2, mlango wa pili 10 to 12. 10 mpaka 20, 10 mpaka 12. Wathesalonike wa pili mlango wa pili, second chapter 2, kuanzia mstari ule wa 10 na 12 anasema hivi: na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Kuna leo dunia iko kwenye ile kundi lisiyopenda kweli, wapate kuokolewa. Anasema walikataa kusikia kweli na kuikubali kweli ili kusudi waokolewe. Mstari wa 11, sikiliza matokeo sasa. Maki hii ni miongoni mwa dhambi ambazo ni matokeo mengi ya tatizo. Mstari wa 11 unaona kwamba kuna vitu wamevifanya, wakafanya nini, wakaharibu. Hem, tuangalie matokeo. Kwa sababu hiyo, mstari wa 11, Mungu awaletea nguvu ya upotevu. Hawa wanapigwa na Mungu sasa. Lakini mistari kama hiyo ukisema kwenye kanisa lolote lile utaonekana kama umetukana. Lakini vimeandikwa humu. Sasa ipi ni salama? Kusoma vilivyoandikwa na Mungu au kuvikataa vilivyoandikwa na Mungu? Which one should you go for?
Soma vilivyoandikwa na Mungu.
Amina. Anasema awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo ili kusudi watu waamini uongo. Mungu ndiye anayewafanya leo hii watu wakienda makanisani wanaenda kufundishwa uongo na Mungu ndiye anakuwa amewasukuma humo kulingana na neno la Mungu. Au labda kipengele hiki cha Biblia kama kimekosewa vile. Wakisha sikia kama kuna mistari hawaikubali, toleo nayo kuja wanaanza kubadilisha lugha na kuhakikishia. Mungu wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waumini uongo ili lengo la Mungu awaachie waamini uongo ni ili wahukumiwe wote. Imeandikwa huko. Najua sio rahisi.
Ni rahisi sana. Maneno ya Mungu ni mazito. Mimi mwenyewe hayaniwi rahisi. Lakini kwa vile maneno ya Mungu sio mepesi kwangu, siwezi nikaacha kuyasoma na kuyaamini kwa vile tu ni magumu. Hapana, nitakuwa najidanganya. Ni sana mtu anakuambia anaumwa sana alafu anampa dawa. Hii dawa chungu siwezi nikainywa. Ujue unasababisha ugonjwa ongezeke. Kwa vile dawa ni chungu sana, alafu usinywe dawa. Unazichukua unazitupa kama watoto wadogo. Na watu wako makini na miili yao, hata dawa ni chungu kiasi gani atainywa, hata kama hata haitibu. Jamani, hizi ndo dawa za Mungu. Hizi ndo chloroquine za Mungu. Hizi ndo quinini za Mungu. Tusikubali. Zaburi ya 81. Tutaenda haraka kiasi gani sijui. Tena Zaburi ya 81. Mstari wa 11 tutamaliza tu. Zaburi ya 81 mstari wa 11. Mstari mingi lakini sijaelewa kama tutamaliza kiasi gani. 81 Zaburi 11. Anasema hivi: lakini watu wangu hawakuisikiliza sauti yangu, wala Israeli hawakunitaka. Hawa watu hawana tofauti na wale tulikuwa tunasoma kote kote, watu waliokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, si ndio? Sikiliza matokeo yako mstari wa 12. Nikawaacha. Mungu anasema nimeachana na. Nikawaacha. Na hawa ni kabla ya kuja kwa Yesu, kwa maana kwamba ni zamani, kiasi cha zamu ikawa kijawa kingi jamani, Wakaenda kwa ukaidi. Nikawaacha waharibike. Wakaenda kwa ukaidi. Hem, tuendelee. Petro wa pili. Okay, Petro wa pili na Yuda wa kwanza zote, Yuda ni mlango wa kwanza. Hivyo vitabu viwili vya mwishoni mwishoni mwa Biblia. Mungu anaongelea habari za mashoga mashoga. Naomba nisikupeleke huko kwa sababu uwezo wetu pia wa kusoma Biblia na kuichakata kwa muda huwa sio mkubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze mistari michache tuielewe kuliko kusoma mingi, si ndio? Lakini ukisoma kwenye Petro wa pili 2:6, hata ukisoma kwenye Yuda 1:7, Mungu anasema aliwaacha ili kusudi aweze kuwahukumu, na hukumu kubwa ya Mungu inajulikana. Hem, tuende katika hoja ya pili. Kwa hiyo tunaona kwamba ushoga sio dhambi tu ya kawaida, hapana, ni matokeo ya kukataliwa na Mungu baada ya kushindana naye kwa muda mrefu. Anasema hoja ya pili inasema mashoga humchukia Mungu. Unajua wewe nikwambie, wewe na mimi tunamtendea Mungu madhambi. Nakwambia ukweli. Tunamtendea Mungu dhambi. Lakini ninachoweza kuhakikishia, hatumchukii Mungu moja kwa moja. Tunaweza kuwa tunamhofu Mungu, tunaweza, lakini hatuna ile chuki ya moja kwa moja na Mungu. Hatuna. Lakini kuna kundi la wanadamu, mojawapo ilikuwa ndio hili la mashoga na mengine mengine wanamchukia. Biblia inasema they are haters of God. Yaani wanafika sehemu wanakuwa na chuki na Mungu moja kwa moja. Kumkosea Mungu sio. Hem, jiulize, sisi ni watoto wa Mungu, si ndio? Kwani watoto, si kuna watoto wanamkosea Mungu? Au si kuna watoto wanakosea wazazi wao? Na kila siku Biblia inasema mtoto ana makosa sana. Na inategemea. Ukiona mtoto ambaye hafanyi makosa ujue sio mtoto huyo. Si ndio? Sasa je, wale watoto wote wanakuwa wanapowakosea wazazi wao wanakuwa ndo wanawachukia na wazazi? Hapana, ni makosa tu yanawakuta. Sasa hawa wanatibika. Lakini wanapofika hatua mtoto anamchukia mzazi wake, anaweza akampeleka hata akamletea na majambazi kusudi wamuoe wamuue, huyo sasa sio mtoto wa kawaida. They are haters of God hawa watu. Ni mtu endelee tuwasikilize. Leo hii jamii inataka kwanza wanaingia, ushoga unaingia kwenye jamii, unakuja kwa maigizo ya watu kuvaa nguo za kike wakiwa wanaume. Ndipo inapoanza na imeanza muda. Wote ni mashahidi na mimi. Imeanza muda. Inaanza na wanaume kuigiza wanapiga lip shine. Inaanza na wanaume siku ya wanawake, sijui nasikia kuna siku ya wanawake hivi karibuni, sijajua iko tarehe ngapi. Lakini siku hiyo wanaume wanaanza kuvaa viatu vya wanawake vya mchuchumio na kuvaa sijui na mashati ya pinki. Inaanzia humo humo. Ya wanaume kujitahidi kuwa wanawake fulani ili kusudi waje wafanywe wanawake wakati fulani. Inaanzia huko. Haianzi leo. Inaanza katika upendo. Leo hii mashoga wengi, mashoga kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa gay. Neno gay in English, the word gay, maana yake neno gay Maana ni happy, mtu ambaye ana furaha. Gay ni mtu mwenye furaha. Hebu jiulize hilo jina la mashoga kwa lugha ya Kiingereza. Mtu anayejua lugha ya Kiingereza sasa tatamani awe na furaha eti. Kwa sababu jina la ushoga ni mtu mwenye furaha. Inaanza kwa kumbatiza jina zuri, inaanza kwa kumpa maeneo maalum na sikukuu zao na nini, na kuwaleta katika vitu vya kufurahisha kama movie na nini. Baadaye vinasambaa kwenye jamii yote. Amina. Kwa tuje kwenye hoja inayofuata inasema mashoga humchukia Mungu. Hem tena katika tulikuwa kwenye Warumi pale, tusitoke pale. Warumi tutarejea mara nyingi mnisamee. Warumi 1:30 anasema hivi. Warumi 1:30. Jamani tusichoke, nitie nguvu tumalize hili somo ili kusudi tuandikwe katika kitabu cha uzima cha Mungu. Tushirikiane ili kusudi waje waseme kwamba kuna watu walikaa sehemu fulani wakachoka, wakapigwa na joto, naambia ukweli hatuna hisia hapa, hatuna nini, lakini wakafanya kazi ya Mungu pamoja. Huyu akanena, hawa wakasikia. Tushirikiane kumtendea Mungu kazi. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 20 mstari wa 30 anasema hivi. Warumi, mtumishi naomba okay, ngoja nisome mwenyewe moja kwa moja. Mstari wa 30 anasema hivi. Wenye kusingizia, Romans 1:30. Wenye kusingizia, mstari wa kwanza ni kudanganya. Kwanza tutakuja kuona kwamba wamejaa dhambi zote, lakini tuanze na ile kubwa mbaya. Anasema hivi, wenye kusingizia, mstari unao maneno yanayofuata anasema wenye kumchukia Mungu. Haters of God. Sio good. These people are not gay. Hawa watu hawana furaha hawa. Huwezi ukawa unaitwa mtu anayemchukia Mungu. Kwa sababu tumeona kwamba ni watu walio wakiana tamaa, wanaume wakawafanya wanaume wenzao kama wanaume na wanawake wakageukiana. Ile mistari tuliyosoma nyuma kuanzia 24 mpaka 28 ilikuwa inaongelea ushoga, ilikuwa inaongelea ushoga. Tukubaliane kama kanisa, ilikuwa ushoga sio ushoga. Sasa mstari wa 28 anasema, anaendelea, anaanza kuwafafanua, anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Hawa watu wanamkataa Mungu vile vile. Sasa mbele anasema wanamchukia Mungu. Hilo sio kundi la kawaida, sio la kukaribisha kwenye kanisa. Sio. Hebu niletee watu kwenye kanisa wanaomchukia Mungu, niambie kwamba hilo kanisa litambeleza Mungu. Haipo. Walete wadhambi kwa kanisani, Mungu atakufurahi. Walete, lakini ukileta wanaomchukia Mungu umevuka mipaka. Ndio kweli. Ndio kweli. Tusome twende haraka kidogo kwenye Agano la Kale. Nitachagua mistari, nilikuwa nayo mengi lakini nimeona ni vizuri niwe na mistari michache tuelewane kuliko kuwa na mingi. Lakini unapokuwa na mistari mingi naongea kitu kimoja usipoimaliza unajisikia kama deni pia. Kwa hiyo ni ngumu kidogo. Tuende katika kitabu cha Walawi sehemu mbili tofauti. Walawi mlango wa 20, mstari mkubwa kabisa wa Mungu anaochukiana na mashoga ni Walawi 20:13. Walawi 20:13 anasema hivi. Walawi, mambo ya Walawi 20:13 Biblia inasema hivi. Tena mtu mume, sikiliza, Walawi manake ni Leviticus 20:13. Tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume. Shoga sio shoga huyo. Kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo. Hakika watauawa. Na mistari mingine kama hiyo, sihitaji kwenda kwenye hii. Sasa hebu niambie, Mungu anasema hivi, mwanadamu anasema tofauti. Yupi ambaye yuko sahihi sasa? Mungu. Wanadamu wanaenda wanatafuta kwenye agano la kale, Mungu anaongea sawa sana na agano jipya. Kimsingi kuchunguza agano jipya analeta ukali zaidi kwa sababu hapa anasema atauawa kifo cha mwili, huko anasema wanasubiri, anasema malipo yanayolingana na matendo yao maovu ambayo ni jehanamu ya moto kimsingi. Kwenye agano jipya anakuwa mkali zaidi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja. So anasema hakuna kilichobaki, hakuna udhuru uliobaki. Hata Walawi sehemu nyingine. Hem twende kwenye kumbukumbu la kwa ajili ya muda, ngoja tusiende pale. Hem twende kwenye 30 Kumbukumbu la Torati 32:41. Kuna kundi la watu wanaomchukia Mungu. Kumbukumbu la Torati 32:41, hem tuende pamoja, anasema hivi. Kumbukumbu la Torati kile kitabu cha 5 kwenye Agano la Kale pale. 32 Kumbukumbu la Torati. Usichoke. Ukitoka hapa upumzike, nitakuombea upate mapumziko mazuri. Kumbukumbu la Torati 32:41 Biblia inasema hivi. Anasema nikiunoa upanga wangu wa umeme. Unajua upanga wa umeme nikiangalia naona nini? Ni kama radi. Hapo sio? Mkono wangu ukishika hukumu, nitawatoza kisasi adui zangu, nitawalipa wanaonichukia. Hawa watu tumeona mashoga wako kwenye kundi wanaomchukia Mungu. Mungu anawapenda sana hapa. Anasema analeta kisu, analeta upanga wa moto, anatengeneza hukumu, anawalipa adui zake. Mungu ndiye anasema. Inaweza kawa ngumu kidogo, lakini nakuombea isikuwe ngumu sana. Jamani niko nakuombea sana jamani. Mimi mwenyewe najiombea kabla sijakuombea wewe najiombea. Kwanza kwa sababu najua wewe unajiombea pia. Hem tuende katika kitabu cha Zaburi 81:15 Biblia inasema hivi. Leo tunasoma Zaburi 81:11. Tusome sehemu Zaburi 81:15 Biblia inasema hivi. Wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake, bali wakati wao ungedumu milele. Hao watu wanamchukia Mungu. Sasa sikia lugha inayotumika. Hii lugha ya ngeli. Maana ni kitu ambacho kilishapita. Angesema nyie mchukiao Bwana, emgeukeni. Angesema pana kama wangefanya, lakini ukishasema kama ningejua, lakini maana yake ushapitwa na ukishasikia kitu kinasema ninge, ujue kimeshaondoka, hakina nafasi tena. Ndio maana yake nge. Hii lugha inayotumika mmesikia? Ninge ni kitu ambacho hakina nafasi tena. Sasa dawa yake ni kutangulia kabla hakijatokea. Lakini tusishughulike na ambacho kimeshatokea. Twende hoja ya tatu. Mashoga mbali na kumchukia Mungu, mbali na kwamba ni matokeo ya Mungu kuwakataa, lakini pia hoja ya tatu inasema wamejawa na kila uovu. Sio watu wa kawaida. Unajua mtu unaweza ukawa ukakuta mtu tu ni mgovi lakini ni mtu mwema kwa vitu vingine. Anaweza kawa ni mgovi lakini ni msaidiaji watu wengine. Anaweza kawa mtu ni mtukanaji lakini ni mwenye kuhurumia watu. Anaweza kawa ni mtu mnyimivu, yani hata kama una njaa ya kufa asikusaidie, lakini siku unauma akaja kukuona. Yani binadamu unakuta umepungua, lakini kulingana na neno la Mungu kwa hawa watu ama shoga. Ambao ndo dhambi itakayo itafuna dunia na hii imesha itafuna dunia na kuhakikishia. Wao Biblia inasema wamejawa na kila uovu. Hem tuende katika kitabu cha Mwanzo. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Nitaisoma kwenye King James. Mwanzo 13 ambayo ni Genesis 13:13. Mwanzo 13. Mwanzo 13 wewe nisome hapa. Labda ningeifafanua kwa sababu kitabu cha Mwanzo tulikimaliza. Mtakuwa mna vikumbukumbu kidogo. Lakini wewe nisome kwa sababu nishapafungua. Mwanzo 13 anasema hivi, 13 pia anasema hivi: and there came one that escaped. Hii ni 14. Bali nimeenda mbele kidogo. Twende 13. 13 anasema hivi, but the men of Sodom, Sodom ni watu wa Sodoma ambao kazi yao ilikuwa ndio imezaa neno Sodom, ushoga, Were wicked, wicked ni waovu. And sinners, na wadhambi, before the Lord exceedingly. Exceedingly kupita kiasi. Yaani ni kitu ambacho hakina haki, yani kimepita mipaka. Hawa watu ni wa kawaida hawa, kwa sababu watu wa Sodoma. Wewe unadhani kwamba wakati huo Sodoma peke yake ndio walikuwa wakosaji kuliko watu wote, lakini walikuwa na dhambi moja ya ushoga. Ndio za Sodoma na Gomora. Si kama tunaelewana kidogo? Mwanzo 19. Kama umetoka kwenye Mwanzo 13 twende kwenye Mwanzo 19. Biblia inasema hivi. Tunakaribia kumaliza, tusichoke. Mwanzo 19.
Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 19 na kitabu cha Waamuzi 19, kama unataka kusoma hizi habari kwa undani nenda kakisome chote. Ni habari za Sodoma na Gomora, ni sababu za mashoga, ni habari za Mwanzo 19 hiyo. Ni habari na Waamuzi 19 ni habari pia za wana wa Benjamini. Ukoo wa Benjamini ulikuwa na mashoga mle. Walichokifanya wakaua watu wengi, kutokea damu ikamwagika nyingi. Mwanzo 19 tusome 4 na 5 afu turuke 9. Anasema hivi Mwanzo 19 na 5, msikiza maneno. Hata kabla hawajalala watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Ili sio kundi la kawaida jamani, tulielewe. Wakamwita Lutu, wakamwambia wako wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Tusome mstari wa 9. Anasema hivi. Lutu anabishana nao, sikiliza mstari wa 9. Wakasema ondoka hapa, alipobishana nao. Ondoka hapa, wanamwambia. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ugenini, naye kumbe anataka kuhukumu. Huyu mtu anaanza kutuhukumu. Anaanza kusema kwamba ushoga ni kosa. Huyu mtu, huyu Lutu huyo. Basi sikiliza walichosema, tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Hawa watu wanatenda ni watenda mabaya hawa, wanajijua. Hawa wamekuja kwa jema. Mashoga. Jamani, mashoga watakapokuwa wametawala na mamlaka na sheria zikawatambua na nini, watu wasio na ushoga watakuja wambebe mtoto wako wamfanyie kitu ukiwa huna cha kufanya. Na watakuwa wanaleta hukumu ya Mungu kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo ni muda wa kukataa mapema na kupinga mapema na kujua ni nini kabla hatujafika kuwa kama mataifa ya Ulaya. Nakwambieni ukweli. Ndio kichwa somo la leo. Ukisoma Waamuzi habari ni hiyo hiyo. Waamuzi 19 22 25, sijui kama na muda wa kwenda huko kwa ajili ya muda, lakini wanafanya vile vile kama watu wa Sodoma na Gomora. Ngoja kwa ajili ya muda, kwa sababu tumekuja kwa ajili ya kujifunza Biblia na kujifunza maneno ya Mungu, siwezi nikaruka haya maneno. Ngoja niende pale. Waamuzi 19, naomba mnisamee tu niende pale. Waamuzi 19, Judges chapter 19, anasema Judges chapter 19 mstari wa 22 verse 22, na sikiliza na mstari wa 25, sikiliza. Waamuzi 19 22 na 25 anasema hivi: hapo walipokuwa wakifurahisha mioyo yao. Hapo kuna mgeni mmoja alipita kwenye mji akiwa na mke wake, suria wake. Walipofika kwenye nyumba wakalala. Sasa walipolala ile nyumba, ule mji ulikuwa kama Sodoma na Gomora, ulikuwa na mashoga. Sasa sikiza, mashoga wakishaona mgeni tu wanachotaka. Maka wanakuwa wamesha pandana, wamechokana, wanatafuta mtu mpya. Si kama tunaelewana. Kwa nini wanahangaika na wageni? Kwa sababu wanajuana. Wameshachokana. Sikiliza. Hapo walipokuwa anasema hapo walipokuwa wakijifurahisha mioyo yao, wanakula chakula cha usiku hao wageni na mwenyeji wao. Tazama watu wa mji huo, watu wa mabaradhuri, ndio mashoga, wakaizingira hiyo nyumba pande zote, wakagonga gonga mlango wakasema na huyo mwenye nyumba, huyo mzee, na kumwambia mlete nje mtu yule aliyefika nyumbani kwako ili tupate kumjua. Mashoga watakapokuwa wanatawala jamii watakuwa wanafanya, wanakuja nyumbani kwako wanakufanyia hivi. Mungu hatakaa kwenye kitu kwenye Biblia ambacho hakitaka hakina maana. Ndicho wanachofanya Sodoma ndicho, na hapa wanaua huyu mtu. Huyu mwanamke walimkamata, walimuua usiku. Hem, turudi katika kitabu cha tuko tunaangalia kipengele kidogo kinasema kwamba hawa watu hawafanyi vitu kama kujifurahisha tu nafsi zao na starehe yao, hapana. Hawa watu wanafanya uovu, wanaumiza na watu wengine. Tuko tunaangalia kwamba ushoga sio lifestyle, sio maisha tu ya kawaida, ni maisha ya uovu, ya kuumiza wengine. Wakati ushoga anaendelea na shughuli zake, atakuwa wewe hauko salama na kuhakikishia. Na mtoto wako na makanisa yenu na miji yenu usiku. Ndio, by the way, huu ndio unabii huu. Unabii ni kusema vitu ambavyo havijatokea kabla. Kama alichofanya Daniel, alienda akasoma kitabu cha Yeremia, alivyokielewa akatoa unabii. Hem, turudi katika kitabu cha Warumi 1:28. Tuli kwenye Warumi 1:28 pale. Tulikuwa kwenye Warumi 1 Pale tuliposoma turudi tumalizie ile habari. Kuanzia 28, japo tulishasoma mstari wa 30 lakini tuirudie yote. Anasema hivi: kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Warumi 1:28, Romans 1:28. Anasema wayafanye yasiyowapasa. Haya mambo haya wapasi yanaendelea. Wamejawa na udhalimu wa kila namna. Hawa watu hawa, yani sio kwamba ni starehe tu. Unajua mlevi anaweza kagombana. Wale vita vingi ndani ya nyumba vinatokana na ulevi au ulevi unavifanya kama unavichochea. Lakini mlevi mnaweza mkaishi naye ukaishi salama usiumie sana. Lakini kulingana na hawa watu msikiliza, wamejawa na udhalimu wa kila namna. Hawa watu ni watu wazuri wa kukaa nao. Waovu, anasema uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda. Yaani hawaishi kwenye yale mambo ya mwilini, hapana. Wanaenda kwenye husuda na uuaji. By the way, kwa kiafu. Uuaji sio kitu ukisikia mtu muuaji yuko karibu na wewe, anaweza kashika panga akakumaliza. Kimeandikwa kwenye Biblia, tuamue kwa wenye busara kuliko Mungu, lakini Mungu ndiye ameandika. Wamejaa uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali. Kutakabali ni kama kugeuka geuka, yani hawezi kukubaliana. Mkikubaliana makubaliano, unasema nakuuzia hiki, baadaye anakugeuka. Wenye kutakabali, niko naende wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasio watii wazazi wao, wasio na ufahamu. Hivi hebu niulize, unadhani kwamba mtu anaweza kawa na mtoto shoga yule mtoto akamtii mzazi? It's impossible. Kwa sababu Mungu ameshasema. Wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao. Kimsingi anaposema wasiopenda jamaa zao ni lugha ya Kiswahili, lakini ukienda kwenye King James anasema wasio na mahusiano na mapendo ya asili. Yani hamaanishi kwamba hawa, lakini ina maana hiyo hiyo vile vile kwa kiasi fulani. Wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti. Mungu anasema hawa watu sio wakuleta kanisani. Mungu amesema kazi yao ni kustahili mauti. Hebu naomba juzi nifundisha somo la watu wanaotaka kuwa na upendo kuliko Kristo. Tuwalete. Mungu anasema hawa watu wameshastahili mauti, ndio nilichokisoma. Matendo hayo wala si hivyo tu bali wanaokubaliana. Anasema na mtu anayekubaliana nao anaingia kwenye kundi lao. Maana yake tunataka tuupinge ushoga. Na nashangaa kwamba tumelalala wengine. Twende katika hoja nyingine. Ushoga ni machukizo. Usihitaji kuusema, si tushausema. Ushoga ni machukizo. Sio yani unajua, ngoja niwaambie, nenda kasome kwenye Biblia. Kuna aina ya dhambi zinamuudhi Mungu kabisa, lakini husikii Mungu amezipa lebo ya machukizo. Anaitwa abomination. Chukizo la uharibifu. Ni vitu vilivyochukiza vya kuika. Mimi nilishasoma kwenye Biblia mara nyingi, nimegundua kwamba kuna vitu ambavyo sehemu Mungu anapotumia neno machukizo ni wapi? Kwa mfano, anasema mwanamke anapovaa mavazi ya mwanaume na mwanaume anapovaa mavazi ya mwanamke. Kwa mfano nitoke hapa nikavaa sketi, ninakuwa machukizo. Haya, sehemu nyingine ambayo naona machukizo ni hapa. Watu wanaofanya ushoga. Yaani kuna baadhi ya madhambi fulani fulani ambayo yanapata title au label ya abomination au machukizo. Hii ni miongoni mwa hizo. Sio yaliyo mengi. Kwani watoto wako makosa wanayofanya yanalingana siku zote? Mengine machukizo, mengine sio machukizo. Mengine machukizo. Hebu niambie, mtoto anaweza kwenda kucheza alafu bila kuomba ruhusa akarudi baadaye. Unaweza kumlinganisha na mtoto wa miaka 12 akaenda kalala huko au akakaa huko akaja kurudi kesho yake. Inalingana. Inafika hapo inakuwa machukizo sasa. Kwa hiyo hata kwa Mungu dhambi, Mungu anachukia dhambi zote. Usio kusema huyu mtu kuna dhambi anaziunga, hapana. Lakini kuna nyingine amezipa lebo ya machukizo. Anasema nyingine zinatangulia katika hukumu kabla watu wenyewe hawaja wenye kuyabeba yale wakiwa bado duniani. Dhambi zao zinatangulia. Jamani, mimi nalielewa hivyo. Twende katika hoja ya mwisho nikijua kwamba tumeanza kuchoka kidogo. Hivi mnadhani aliyechoka ni nani? Anayesema na au aliyekaa? Anayesema. Anayeandaa anachoka. Kwa hiyo tukumbukane katika mioyo yenu pia.
Hoja ya tano, nimeona hoja ya nne ni vigezo vyake nishavigusa vingi vingi. Sitaji hata kwenda kwenye mstari moja moja, lakini machukizo ya Mungu. Ukisoma kwenye Wafalme sehemu, lakini mbele za Mungu ni machukizo. Lakini hoja ya tano ya mwisho inasema mashoga hawatawaliki, hawaongozeki. Yaani huwezi kusema kwamba sasa nitawaleta kanisani niwanyooshe niwapeleke mbele za Mungu. Haipo. Mlevi unaweza ukamnyoosha mpaka kumpeleka mbele za Mungu. Mzinifu unaweza ukamnyoosha ukampeleka mbele za Mungu. Mwasherati unaweza kumnyoosha ukampeleka mbele za Mungu. Mwizi vile vile. Lakini mashoga Biblia inasema hawa watu kwa sababu tayari wanakuwa wameshatoka katika mikono ya Mungu, hata wewe ukiwapenda kiasi gani ukataka kuingiza nguvu zako, hawatakusikia na hawatabadilika. Hawatawaliki, hawaongozeki. Wameshafika nje kabisa, wametoka. That's the truth. Tuende katika kitabu cha Yuda. Tuanzie Yuda, kitabu cha pili kutoka mwisho ni kitabu chenye sura moja kinaitwa Yuda kabla ya Ufunuo pale. Mashoga hawaongezeki. Hawaongozeki kimsingi. Na hawatawaliki na hawafundishiki na hawasameheki. Usiruhusu mtoto wako aingia huko ukasema leo hii watu wakipata watoto wao wakiwa wamepata wamekuwa mashoga eti wanampeleka kwa mwanasaikolojia. La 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 la. Nini ujinga mkubwa kiasi gani? Hii ni kosa la kiroho. Ni dhambi ya kiroho hii. Au kuna ugonjwa mwingine unaitwa sonona. Sonona Kiswahili chake inaitwa depression Kiingereza chake. Wako kwa mwana saikolojia. Hamna hicho kitu. Mungu anasema wakinikataa I will bring terror. Terror ni hofu. Ni kukata tamaa. Mtu mwenye sonona au mwenye depression sio kusema kwamba anamdharau, hapana. Tunafika wakati mwingine tunafika huko sio kwa kupenda. Mimi nikutana naye kwa sababu Mungu hajamuingiza kwenye kundi la watu walioshindikana mwenye sonona. Nitapinga njia zinazotumika za dunia na makanisa za kuwatibu, nitawapa tiba ya Kristo na itawatibu. Sonona. Kwa hiyo mtu asisema ametusema nani, hapana. Nawahurumia pia. Lakini siwezi nikaungana na kudanganya wakati ninajua kweli. Mungu anasema watu watakapokuwa wamefika sehemu fulani wakanikataa na nini na nini, mimi nitawaletea hofu, nitawapiga bumbuazi la roho. Bumbuazi la roho ndio kukata tamaa ukasikia kufa kufa kila wakati. Tulikuwa tumemchukia Mungu kiasi gani? Depression. Mwana saikolojia hawezi katibu bumbuazi lililotokana na Mungu hata siku moja. Hapana. Kuna msemo wa duniani wa Kiingereza ni idiom au ni methali, I think ni proverb. Inasema God's case no appeal. Yaani Mungu akishakuwa na kesi akawa na wewe, huna sehemu utakapoenda kuishtaki. Huwezi ukawa Mungu amekuletea bumbuazi la roho ukaenda kushtaki ule ugonjwa kwa msaikolojia, haupati msaada. God's case no appeal. Yeah, ndio kweli. Wewe kwenye kitabu cha tuko tunasoma mistari miwili ya kufungia, kwa hiyo toka tumemaliza. Nimeruka mistari mingi kwa hiyo tutamaliza kwa wakati hata kabla ya muda kidogo. Twende kwenye kitabu cha Yuda cha pili kutoka mwisho kabla Ufunuo pale. Kuna kitabu cha Yuda chenye sura moja pale. Kinasema mlango huo ni mmoja tu wa kwanza, mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi. Yuda 1:7-8 anasema hivi. Yuda 1:7-8 anasema hivi, kama vile Sodoma na Gomora, anaongelea watu gani? Mashoga au sio mashoga? Kama vile, maana yake ni mfano. Mungu, Biblia inasema Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora ili kusudi iwe mfano kwa watu watakaoenda kwenye njia hizo hizo. Sasa Mungu aliokoa Sodoma au aliangamiza? Na akasema ndio mfano. Sasa mfano wewe Mungu kawaangamiza, wewe una mfano wa kuokoa unaje? Nishafundisha somo nasema watu wenye upendo mkubwa kuliko Yesu hawapo, ni kujidanganya. Juzi juzi hapa kuna mashoga walikamatwa wakapigwa nani? Wakajuzi siu 2020 nadhani. Ilikuwa katika wakati wa corona pale. Wakapigwa, walikuwa wanafungwa kifungo kirefu au wakalipe fine. Makanisa yakajimobilize yakaenda kuwalipia, yanataka kuonyesha jinsi serikali ilivyokuwa waovu isiyowapenda. Jamani, hakuna kitu kibaya, na hili ni somo haliko mbali nitakuja kulihubiri.
Ni kutusaidia, ni kutujenga, msilichukie. Pale dunia inapo mamlaka zinapokuwa safi kuliko makanisa, hapo tunakuwa tumefika pabaya. Yaani serikali ambayo wala haina katiba ya Biblia, haisomi haya maandiko, kwa hekima yake inasema kwamba hili tukio ni la machukizo, tukawafunge, tukawapiga adhabu. Makanisa yanaenda kujifanya kuleta upendo. Maana serikali ndio inafanya kazi ya Mungu, makanisa yanafanya kazi ya mashetani. Jamani hapo ujue ni hali mbaya kabisa. Vipi ikifika sehemu ambapo mgonjwa ndo anajua kujitibu kuliko daktari? Hapo kutakuwa kuna tiba tena? Ni matatizo kabisa. Tusome katika kitabu cha Yuda 1:7 anasema hivi: kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando yake walifuata uasherati kwa jinsi moja na hawa. Anasema kwa jinsi, maana yake alikuwa anaongelea uasherati aina ya ushoga. Wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili. Ndio ushoga sio ushoga. Imewekwa kuwa dalili, anasema huo ndo mfano. Yaani ilivyokuwa kule ndivyo ilivyo leo. Nani anaweza kusema kwamba tumetafsiri Biblia vibaya? Wakiadhibiwa kwa moto wa milele, au amesema wakipendwa na kurudishwa kanisani. Anasema hapana, hao watu wameshaamuliwa. Sodoma sijui kama walipewa nafasi ya pili. Kama Sodoma, anasema kilichotokea Sodoma ndicho kitakachowapata hawa. Je, Sodoma walipata nafasi ya pili au hawakupata? Hawakupata. Sasa hao unawapa nafasi ya tatu ya nini? Kazi yako ni kuwazuia watoto wako, zuia wana, zuia shule, zuia uchafu, kataa sheria za haki za mashoga. Hubiri dhidi ya mashoga, watu wachukie hiyo dhambi. Si kama anasema na mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa. Yaani wanasema madhao yao afu pia hawatawaliki. Hata kuleta sasa kama hawatawaliwi kule duniani, watawala kanisani, utaambia kwamba hiki sicho, watakuja watalipindua lile kanisa. So watakuja na mamlaka yao. Na kuyatukana matukufu. Hao watu ni watu wanamchukia Mungu hao. Tuende katika Petro wa pili tufunge. Tulikuwa tumefunga. Petro wa pili mlango wa pili. Petro wa pili mlango wa pili. Tutakuwa tumefunga. Kutoka hapa Mungu akubariki uweze kupumzika vizuri, uweze kufanya na kazi pia kusudi ujisikie amani ya Kristo. Petro wa pili 2 mstari wa 10 anasema hivi. Petro wa pili 2, maana by the way, Petro wa pili 2 ile sura na sura ya Yuda ni sawa. Yaani wanaongea vitu vimefanana sana. Kwa hiyo ni vitu vimekaribiana kabisa au vinaongea kitu kimoja. Mstari wa 10 anasema hivi, Petro wa pili 2:10 anasema hivi. Anasema na hasa wale wafuatao mwili katika tamaa mambo machafu na kudharau mamlaka. Alikuwa ametoka huko ameongelea mashoga. Amechanganya. By the way, dhambi ya ushoga haisimami peke peke yake. Inakuwa imeshikamana na vitu vingi vingine na kuhakikishia. Unajua kuna dhambi nyingi zina tabia ya kutembea pamoja. Ni kama ukimwona simba usifikiri kwamba simba anakaa peke yake. Atakuwa ana is a pride, yani ni kundi kubwa. Ukimwona simba mmoja wanashambulia lazima atakuja na mwingine ndipo ataweza kumwangusha nyati. Dhambi ina tabia kwamba mtu akiwa na tabia labda ya kiburi, unajikuta labda ana tabia ya husuda, yani vinashikana ili kusudi vitiane nguvu. Mmoja peke yake haitasimama. Lakini hii ya ushoga kulingana na neno la Mungu imejawa kila uovu. Yaani hakuna uovu unaobaki bila kuingia huko. Kila aina ya uchafu. Kila aina ya uchafu. Basi tutakuwa tunaishia hapa. Naweza kusema sasa tumejifunza nini? Nadhani tumejifunza. Nikisema nirudie nitakuwa naanza kuhubiri upya. Ili kwa ufupi tu ni kwamba tuna jukumu la kujilinda, kulinda watoto wetu, kulinda jamii zetu, kulinda sheria zinazotungwa, kupinga hivi vitu. Ngoja niwaambie kitu kingine by the way. Unaposikia ushoga huko Ulaya nakwambia sio mila za Kiafrika. Ukienda Ulaya miaka 50 iliyopita, 40, miaka 100 iliyopita, miaka yote karne za 13 na 2 nyuma kote kule. Hizo mila zote unazosikia za ushoga hawakuwa nazo zimekuja kwao. Kwani mambo yaliyoko hapa katika jamii za Kitanzania unaweza kuniambia ndio yaliyoko miaka 60 iliyopita?
Sasa kila mila mbovu tunayo. Kwa hiyo inatoka sehemu inapenya, unakuta imekuwa hivi vitu bwana havituhusu sisi kwa sababu sio mila zetu, ni kujidanganya. Hata wazungu ushoga sio mila yao. Mungu aliumba mtu mume na mtu mke, kazi yao kubwa ni kushindana na tamaa, lakini ilikuwa ni maumbile yale. Lakini kuona mtu anafika sehemu fulani, mwanaume ana ndevu zimefika hapa, anamtamani mwanaume mwingine amefika ndevu za pale, ujue sio kitu kilicho katika hali ya kawaida. Kimekuja. Hakuna mila yoyote inaweza kutokea hivyo. Mila ni kitu ambacho kinafata mfumo wa asili wa mambo. Mila. Kuna mila za namna ya kula chakula, watu wengine wanakula chakula wamekaa hivi, kuna mila za kunywa, kuna mila za kuoa, kuna ni vitu vya kiasili asili, lakini hakuna mila ya ushoga. Ni dhambi. Hakuna hiyo mila. Kwa hiyo kujidanganya kwamba haitafika sawa kwa sababu sio, au anakuambia mambo ya kuvaa vikaptura na uchi uchi ni mambo, ni mila za wazungu. Wazungu hawakuwa wazungu, nenda kaangalie picha za video za miaka ngapi? 30, miaka 1930 kabla ya vita kuu ya pili. Ndipo mambo yalipobadilika sehemu kubwa. Walikuwa wamevaa nguo za kujifunika kama Waafrika wa vijijini, kwani Waafrika wa mjini wanatofautiana gani na wazungu? Kwa hiyo unaweza kuniambia hii mila ni ya wazungu na Waafrika wa mjini. Waafrika wa vijijini nao wanaenda kubadilika vile vile. Kwa hiyo hakuna cha mila kile, ni dhambi tu inaenea. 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 Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Asante kwa ajili ya neno la leo. Mungu, tunaamini maneno haya hayataishia hapa, hayatafutikia hapa, lakini kwa makusudi yako Mungu yatatenda yale yaliyokupendeza. Naomba Baba ukatulinde, ukalinde jamii zetu. Mungu ukatuondolee giza hili linalokuja juu ya uso wa dunia. Tunajua kuna maeneo tayari wameshaathirika, lakini hata sisi mambo yamekuja katikati yetu. Naomba kainue watu, kainue wahubiri, kainue jamii, kainue wazazi, kainue mamlaka zenye kupinga hili na makosa mengine yanayokuudhi Mungu wa mbinguni. Baba, nakuomba ukabariki kusanyiko la watu wako hapa, na naomba Mungu ukawe pamoja nasi katika kipindi chote kilichoko mbele yetu wiki yote hii. Walinde watu wako wanapotawanyika, walinde, ujue kuingia kwao na kutoka kwao, ingie kula kwao na kunywa kwao, kulala kwao. Baba, ukatupe mahitaji yetu, lakini zaidi sana ukatufundishe kukupenda, kutembea katika kicho na haki na utakatifu mbele yako. Mungu, tunakushukuru kwa sababu unatutendea mema zaidi ya tunavyostahili. Unatutendea ya kupendezayo zaidi ambavyo tungestahili Mungu. Tunakushukuru ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapokea. Amen.